Mambo
Safi, habari yako?
nzuri. Shikamoo.
Marhaba.
Hivi katika igizo lenu kuna yani vitu gani sana vya kujifunza au vya maadili katika movie zenu?
Kwanza asante. Sisi tumekuja tofauti sana, sawa eh? Ni Bracket Arts Group, tumekuja tofauti sana. Umeona hii ukiangalia hapa hizi cast. Hizi ni cast za watoto, sababu kuna talent kubwa sana kwa watoto, lakini watu huwa hawajali, sawa eh?
Yes.
Unakuta akimtumia mtoto mmoja tu, lakini kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukafanya kwa ajili ya watoto na watu wakafurahia kazi, sawa sawa hapo eh? Ndio maana tukaja kitofauti kabisa, sawa. Hii ni tamthilia inayoitwa Dada.
Dada.
Dada, ehe. Ukiangalia kama kuna Nigeria fulani hivi, lakini hapana, sio hivyo. Huu ni Uafrika, huu ni Utanzania, sawa sawa eh. Ya, tunawatoa watu sehemu walipozoea, sawa eh. Tunawaletea kitu kipya. Yaani wakae tayari, wajiandae, wajue kwamba kuna watu wanakuja, sawa eh. Kuna watu wanafanya kazi, ndio hiki kitu ambacho tunawaletea sasa hivi.
Sawa sawa. Hivi pia katika haya mambo yenu ya sanaa, hivi kuna changamoto gani mnapitia kama madirector au maticha?
Changamoto zipo nyingi. Kwa mfano kama hawa watu ambao unawaona hapa, sawa eh? Hawa wameandaliwa si chini ya miezi 6, sawa eh? Wameandaliwa, lakini mtu from nowhere anakuja sasa anataka amchukue huyu akafanya naye kazi bila kujua kwamba huyu watu wamepata tabu kiasi gani, wanaumwa hawa, tunahangaika nao matibabu, sawa eh? Ya hivyo kukea familia zao, kuwalinda vizuri ni vitu muhimu sana, kwa sababu hao ni watoto, lazima uwachunge, lazima uwajali, lazima uwape upendo, lazima uwape maelekezo, lazima uwape malezi. Lakini unakuta mtu from nowhere anakuja anataka kumchukua tena kiurahisi urahisi tu, yani hivi, sawa sawa eh? Kitu ambacho sisi binafsi hatupendelei wala hatupendi kabisa. Kama unaweza andaa kitu chako kama tunavyoandaa sisi. Yeah.
Nimewapenda sana watoto, sawa eh?
Yeah.
Hivi watoto mnajisikiaje yani kuwa hivi? Mnapenda sanaa eh?
Ndio.
Njoo wewe. Hivi leo katika ile igizo umejifunza nini?
Mimi nimejifunza vitu vingi sana. Kama Zozo ana tamaa sana, mwenzake amepewa umiliki, yeye anakuja kumpokonya. Hivyo ndio kitu nilichokijifunza.
Wewe ndio yote ulijifunza. Wewe umejifunza nini katika igizo letu la leo?
Nimejifunza kwamba tusiwe na roho mbaya, maana Zozo yani ana tabia mbaya, tabia mbaya. Sasa kama una mtoto mdogo tu kapewa madaraka, kaamua kuchukua yeye, sisi hatujui alipomfungia, ndio nilichojifunza.
Sawa. Wewe ndio Zozo. Makofi kwako jamani, mpeni maua yake jamani. Aya Zozo, katika ile igizo lako umeona nini? Yaani umejifunza kitu gani? Eh?
Njoo nani? Nani? Vinasha njoo.
Binasha, right.
Yeah. Safi.
Presenter.